Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wameshafika kwenye ukumbi namba 1 mahakama ya wazi katika Mahakama Kuu Masjala ndogo ya Dar es Salaam kwa ajili ya usikilizaji wa shauri namba 19605 ya 2025 la uhaini inayomkabili Tundu Lissu, mwenyekiti wa chama hicho. Jana tarehe 7 Oktoba 2025, shahidi wa kwanza wa Jamhuri ASP George Bagemo, ambaye ni naibu mkuu wa upelelezi kanda maalum ya Dar es Salaam, aliyetoa ushahidi wake juzi tarehe 6 Oktoba, Lissu alimuuliza maswali ya dodoso cross examination kutokana na ushahidi wake. Jana shauri hilo liliahirishwa baada ya wakili wa serikali Renatus Mkude kuiomba mahakama kuahirisha shauri hilo. Lissu alipoulizwa juu ya ombi hilo, akiitaka mahakama kuikubali ombi hilo huku akisema kuwa shahidi huyo yupo naye sana. Nikukumbushe dodoso la mwisho la Lissu kwa ASP Bagemo, aliulizwa kuhusu kumshirikisha mkurugenzi wa mashtaka kwenye maandalizi ya jalada la jinai, huku akimkumbusha kuwa sheria ya mashtaka ya umma inawataka polisi kuishirikisha ofisi ya DPP kwenye maandalizi ya mashtaka ya jinai. Endelea kufuatilia MwanaHALISI TV, Mwanahalisi Online na kwenye mitandao yetu ya kijamii Mwanahalisi Digital ili kupata mwendelezo wa shauri hilo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.